Mohamed Dewji anazungumza, anasema: shukrani na tafakuri. Leo ni miaka 6 maisha yangu na familia yangu vilisimama ghafla. Hofu na sintofahamu nyingi ziligubika. Lakini alhamdulillahi, Mungu mwenye enzi alikuwa na mpango mkubwa juu yangu, na kwa wingi wa neema yake nilirudi salama kwa wapendwa wangu. Ninashukuru sana na siku zote nitakumbuka sala, upendo na msaada niliopata kutoka kwa familia yangu na watu wengi waliosimama pamoja nami katika kipindi hicho kigumu. Nguvu zenu zilinitia moyo na kunipa tumaini. Kama Qur'ani inavyotukumbusha, na yeyote anaye muhofu Allah atamfanyia njia ya kutokea na atampa msaada utokao asipopatarajia. Sura At-Talaq 65:2-3. Hakika wema wa Allah na rehema zake hazina mipaka. Ninapofanya tafakari leo, nataka kuamini kwa dhati kwamba hata kuwepo mtu mwingine yeyote atakayepitia yale niliyoyapitia. Matukio kama hayo hayapaswi kutokea popote duniani. Kila mtu anastahili kuishi pasipo hofu na wasiwasi wa kukatishwa kuiona kesho. Tunamuomba Allah aendelee kutulinda, kutuongoza na kutusaidia kuelewa kusudi lake kwetu ili tufikie malengo yetu maishani. Nashukuru sana kwa msaada niliyopata toka kwenu ndugu zangu, taifa langu. Tuendelee vivyo kusaidiana na kuinuana kwa upendo, imani na tumaini jema. Upendo wangu na shukurani zangu daima. Ameyasema hayo Mohamed Dewji kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, akiwa ameposti picha ikimuonesha akiwa ni mtu mwenye huzuni sana. Mo Dewji alitekwa mwezi kama huu, mwezi wa 10. Alitekwa Oktoba 11, 2018 na watu wasiojulikana alfajiri wakati alipokuwa akielekea mazoezini. Alipofika katika hoteli moja ya kifahari katika eneo la Oyster Bay jijini Dar es Salaam, kama ilivyo ada yake kila siku alfajiri kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Siku 9 baadaye, Mo Dewji alirejea nyumbani salama. Afisa mkuu wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, aliyemtembelea Mo Dewji kuthibitisha kurejea kwake nyumbani, alisema watu waliomkamata walikuwa na lafudhi ya mojawapo ya lugha za mataifa ya kusini mwa Afrika. Maswali ambayo hadi leo yamesalia kufuatia mkasa wa kutekwa kwa Mo Dewji ni: kwa nini ametekwa? Nani aliyemteka? Kwa nini hakuwa na mlinzi? Washukiwa kadhaa walikamatwa na baadhi yao kuachiwa baada ya kuridhishwa na upelelezi wa maafisa wa usalama. Aliyekamatwa ni dereva wa teksi Mousa Twaleb aliyefikishwa mahakamani nchini akihusishwa na utekaji wa mfanyabiashara huyo maarufu Mo Dewji. Mkuu wa polisi wa Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa, alieleza kwamba bwana huyo ambaye pia ni dalali wa nyumba ndiye aliyewakaribisha mjini watekaji wa Mo na kuwapangisha nyumba ambayo alidai kuwa waliitumia kumficha Mo baada ya kumteka. Kuhusu uchunguzi ulipofikia, Mo alisema kwamba hafuatilii sana uchunguzi ambao unafanyika nchini kufuatia mkasa huo uliotokea mwaka wa 2018 mwezi kama huu Oktoba. Mo Dewji alieleza kwamba amekuwa tu akisoma kwenye vyombo vya habari na anachokifahamu kufikia sasa ni kwamba Kuna mtu mmoja au wawili kutoka Msumbiji, mmoja wa Afrika Kusini na mwingine Mtanzania ambaye aliwekwa ndani. Mimi ni mtu nasamehe watu, siweki vitu ndani ya moyo wangu. Hiyo ilikuwa kauli ya Mohamed Dewji wakati akifanya mahojiano na chombo cha habari cha BBC cha nchini Uingereza. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, maneno ya awali niliyokupatia aliyoyazungumza Mohamed Dewji ikiwa kama shukrani yake kwa Mungu juu ya uhai wake toka tukio hilo baya limkumbe, aliyazungumza siku ya tarehe 11 Oktoba mwaka huu wa 2024 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, ambapo Mohamed Dewji inaonesha ya kwamba anaikumbuka ile siku ya tukio baya la kutekwa kwake na anafanya kumbukumbu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, kuhusiana na habari hii ya Mo Dewji kujitokeza hadharani na kufanya kumbukumbu ya siku ambapo tukio zito na baya la kutekwa lilipo msibu, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako kupitia katika sehemu yetu ya maoni hapo chini. Lakini pia niendelee kuwasihi na kuwakumbusha wale wote ambao bado hawajajiunga na familia hii ya Habari Kiganjani, wajue ya kwamba wanapitwa na habari nyingi pamoja na matukio mbalimbali. Sasa basi, ili kuepuka kupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali yanapokuwa yametokea, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali punde yanapokuwa yamejiri. Niwashukuru sana kwa muda wenu katika habari hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho. Asante sana na tukutane wakati mwingine.